Sasa wao wanasajili nani? Wanasajili mchana picha. Sisi tumesajili mchana nyavu. Sisi nielewana sasa. Kwa hiyo tuwaambie watoto hawa. Wewe si hatuna hata pressure nao sasa. Nani huyo Mandala, huyu nani Mandala kanda mbili sijui.
Ndiye mdogo wangu.
Anasema
Mwambie kuhusiana na Mohamed Hussein.
Mohamed Hussein hamna, amepigwa mle tena, wamekuta na wamepewa dawa inaitwa Zekiwa, na hizi Zekiwa ile itawaingia kwenye ngao ya jamii. Yaani mle wanajikaza, mle wameumia. Namba 3 Kitasa, nahodha wa timu yao kaondoka akasepa. Mwisho wa siku anakuambia tu anakwenda kutuzima na yule Soa. Soa mwenyewe ukimwangalia na miasira chungu mzima na mikadi ya njano kibao mekundu kibao, ndio maana sisi Zanzibar tukamkataa. Tukamwambia tuende kusajili mchezaji muuni. Hebu angalia yule Soa alivyokuwa anatambulishwa, mwisho wa siku anaonekana anachana picha rahisi. Sasa tuseme hivi, wao wamemsajili mchana picha, sisi tumemsajili mchana nyavu. Pale kwa nani, kwa yule kwa Zimbwe, mle amepigwa, mle ameumia.
Wao wamesajili
Yaani sisi tumesajili, wao wamesajili mchana picha, sisi tumesajili mchana nyavu. Unaona vitu vili tofauti hapo.
Mandala.
Mimi nimekwambia. Alafu sasa kitu kingine, huyu si ndo shabiki wao huyu. Huyu. Hao ndo walikuwa na kikundi na kina nani wale, kina Kisugu wale. Wanampinga Mangungu. Sasa wanashangilia kuhusu Soa. Sasa yule Soa mimi nakumegea wewe. Yule Soa kalelewa na tawi la Yanga. Sasa baadaye wasija kabadilika akasema tawi. Mwambieni mapema kabisa. Na kabla msimu wa kwenda kuanza, muaulize kabisa. Maana msimu wakati unakwenda kuanza, wakishinda utasikia na timu nzuri. Wakidufuliwa utasikia tunajenga timu. Walipokosa kombe wanakwambia tulikuwa tunajenga timu. Sasa mwaulize kabla ligi ya kwenda kuanza, timu ameijenga imekamilika ama? Maana ile nyumba anaijenga kama kibanda cha mama ntilia kiishi kesho kesho kutwa kile.
Umesikia kwanza kuhusu Soa kwamba yule amelelewa na watu wa Yanga, msije baadaye mkasema oh,
So
Kiduka.
mnahujumiwa.
unajua kuna kitu hakielewi mashabiki wa Yanga, ujue. Ili uwe baba bora utakuwa uwe unatoa huduma kwa mwanao, kwa mtoto wako, si ndio? Sasa hawezi kuwa baba mtoto kila siku unamlisha chumvi. Na ndio maana Soa akatoa elimu kubwa kwa sio kwenye mpira tu, katoa elimu hata kwenye maisha kawaida kwamba kama baba umhudumii mtoto wako hufai kuitwa baba, ni jina lako ni ya baba. Yaani kama utoe huduma na unafaa uchanwe. Kwa hiyo Soa alichokifanya yeye kamchana yule ya baba, akambandika Faza. Faza ni Mo Dewji. Alafu tunapoongelea Soa, hawa Yanga sasa kama walimkataa Soa. Nyinyi siri hamsijui za ndani. Kidogo niingie ndani kidogo, niingie deep ndani kidogo kuhusu Yanga walimkosaje Soa. Mwenye mchezaji wake Soa alimleta kwa ajili ya kusaidia mpira Tanzania, kwa sababu Tanzania kuna namba 9, yani natural tunaweza tukasema triple kwa namba 9 kama Soa. Yaani namba 9 anakofa kila kitu. Yanga kwa alimtaka Soa, ila walienda kumuomba. Yaani Yanga maombaomba wachezaji. Walienda kumuomba Soa kwa Mwigulu. Walivyoenda kumuomba Mwigulu asemaje, huyu mchezaji nimemsajili kwa bilioni 5. Tugieni geni angalau bilioni 1 niwape. Kwa kusaidia hizi Simba na Yanga, nigeni bilioni 1. Bilioni 1 hawana. Kwa kama bilioni 1 hawana, Mwigulu kaamua akafanye mazungumzo na Simba. Yakafanyika mazungumzo ya matajiri, hatujui kilichoongeleka. Kwa hiyo Soa akachukuliwa, kaletwa Simba Sport Club. Huyo ni Soa. Ukimwongelea Zimbwe, Zimbwe ni beki mzuri, lakini ndio usajili pekee ndani ya Yanga mpaka sasa hivi uliotikisa nchi. Kuna kitu kiashumu, hebu waza. Ukiangalia usajili wa Yanga mpaka sasa hivi tunaongea, mchezaji aliyotoka timu kubwa ni mmoja tu, Zimbwe. Katoka timu kubwa namba 5 Afrika. Hakuna mchezaji mwingine. Yaani ukiangalia usajili wa Yanga sasa hivi, na ndio maana Zimbwe ndio usajili pekee unaotikisa katika peji ya Yanga, sio usajili mwingine. Ni mchezaji katoka timu kubwa Afrika, timu namba 5 Afrika, Simba Sport Club, ambayo mchezaji sisi tumemuona hawezi kutuofa kitu chochote kwa msimu unaokuja. Ila kwa wao ni mchezaji bora, ndio maana akatikisa nini peji. Hatumkebei Zimbwe. Zimbwe kafanya kila kitu, kamaliza, yani katupa vitu vingi, lakini inatosha. Zimbwe alichotupa hana cha ziada. Tunamshukuru, kafanya makubwa, aende Yanga akawape kitu.
Bana, umesikia? Yani Zimbwe ndio mchezaji mkubwa ambaye ametoka timu kubwa.
Kwanza huyu Mandala baadaye, maana ile timu ikishindaga litamki jina la Mangungu, ila siku ikibufuriwa natamka jina la Mangungu. Na ndio maana nimesema muulizani Mandala, ile timu mwaka huu ameshaijenga, imeshakamilika kile kibanda cha mama ntilie ama la? Anaposema Zimbwe, anasema kwamba amemsajili Soa ni mchezaji mkubwa. Tunakwenda MVP wa Ivory Coast mwite Akua katua wapi? Je, huyo nani huyo? Huyo Soa pale pale Singida kavuna nini msimu huu? Maana twende kitakwimu. Mimi nimemleta MVP Tunaachana na Zimbwe kwanza. Mimi nimemleta MVP kutoka Ivory Coast kama nilivyomletaga nani yule? Pacome. Sijui unaelewana.
Wewe mtoto wangu anyamaze kwanza. MVP nani? Yanga msimu amesajili wachezaji wagonjwa.
Akua.
Doumbia ni mgonjwa, sio ana ugonjwa gani? Ukimwangalia hana afya. Doumbia, wewe mwangalie Doumbia vizuri. Ukimwangalia ni mchezaji ambaye hana afya, hajiamini.
Na lile tembo vipi?
Kaka hamna tembo.
Na lile tembo vipi?
Sikiliza wewe.
Lile tembo vipi?
Sikiliza. Nani ana tembo?
Wewe mjui tembo ni nani eh?
Tembo yupi?
Wewe mjui ni nani Boyeli?
Boeli nani?
Umemwona Boyeli?
Boeli nani?
Yule anaitwa Kumba Kumba aka Tembo.
Mchezaji wa YouTube.
Jamani ndugu zangu wa Mpenja TV. Hawa watu hawa hizi klipu mwe mnaziweka. Maana sasa hivi wakibufuliwa wanamtamka sana Mangungu. Na tuseme marufuku. Tunaona wana kabla
Sawa, njoo toba tukaangalie namna ambavyo sebene linaendelea.
twende ukaone, twende ukaone.